Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tuko katika kitabu cha Usulu Thalatha na tumefika katika milango ambazo zinazozungumzia anwaul ibada, vipengele vya ibada. Tukasema wa anwaul ibada allati amara Allahu biha mithla alislam wal iman wal ihsan, katika zile anwaul ibada ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuyatekeleza kwa waja, mojawapo mfano ni alislam na al-iman wal-ihsan. Hivi vitu vyote tumeyasherehesha katika hadithi iliyopokelewa na Umar ibn Khattab radhiallahu anhu pindi alipokuja Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kuhusiana na Uislamu, akasema al-islamu an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu ar-ramadan wa tahujju al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Kisha tukabainisha al-iman pia, an tu'min billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Na tukabainisha al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kipengele cha tatu katika anwa'ul ibada au ya nne ni pia ni ad-du'a, ni Muislamu kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua huwa talab, ay talabul hajat, mtu kuomba haja zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukabainisha na kauli la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a mukhu al-ibada, dua ni bongo la ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza katika ayat min kitabillah azza wa jalla ya kwamba waja waweze kumomba Allah tabaraka wa taala. Katika zile anwa'ul ibada pia, ndugu zangu Islam, ni mtu kukuwa na hofu Allah azza wa jalla, kupatikana na hofu. Na tunajua hofu huwa inagawanyika katika vipengele kadhaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza tusiogope ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba tusiogope asiyekuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala ikiwa sisi bila shaka ni waumini. Na hofu, kuna hofu ambaye ni ya tabii. Mfano mtu anaogopa simba, anaogopa moto. Hii ni kitu ambacho ni natural, ni kitu cha kawaida. Lakini ile hofu ambaye tunakusudia katika hii aya ama hofu Allah azza wa jal katika zile anwa'ul ibada ni mja kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya kitendo fulani kwa ajili ya kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuyawacha jambo fulani kwa ajili yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pia katika anwa'ul ibada arraja, mtu kutarajia. Islam daiman anafanya jambo anatarajia nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano hii ni mfano aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban, imanan wahtisaban. Muislamu anatakikana anapofanya jambo, si unafanya tu, bali unatarajia jambo fulani, jawabu fulani, madhumuni fulani, lengo fulani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipie. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yoyote ambaye anatarajia chema. Manake Muislam si unasali tu khalas intaha almawdu' ya akh, ibara an as-sala, la, insan yusalli fi nafsi alwaqt yarju wa yatamanna min Allah subhanahu wa ta'ala alqabul. Unatarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie, unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe, akupatie muwafaka. Na hii raja na khauf, na Muislamu anakuwa baina rajai wal khauf, kule unahofia pengine sikubaliwe, na kule unatarajia huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa katika kile ambacho unachokitenda. Maanake mtu asiyefanye tu jambo na mambo yameisha, bali anatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika zile asbab za kutarajia pia Muislamu au ni mwenye kutekeleza amalu salih. Usije unafanya amal ambalo si salih na unatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe. La, illa alladhina amanu wa amilu salihat, tunatakikana uamini kauli lake Allah tabaraka wa Ta'ala, pia ipatikane al-amal salih. Na amal mata yakun amalan salihan, inakuwa amali ni salih unapofanya khalisa lillahi subhanahu wa ta'ala, mutabi'a li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, unafata kwa ajili ya Allah, unampokesha Allah katika ibada zako. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha ila kufanya ikhlas lillahi tabaraka wa ta'ala, na ila amali kuwa ni salih inatakikana iwe ni muwafaka.
Ala ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndipo nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote ambaye atakalotekeleza kitendo na lile kitendo inaenda kinyume na masingi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile amali inakuwa ni mardud, inarudishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, falyamal amalan salihan, au ni mwenye kuyatekeleza amalu salih, wala yushrik, wala usishirikishe biibadati rabbihi ahadan. Manake la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Unaposhirikisha amali inakuwa ni batil. Katika zile vitu ambacho inabutilisha amali ya mja ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile amali yako iwe ni muwafaka na ile raja yako ikubaliwe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatakikana Muislam anayefanya amalu salih na pia asiwe ni mwenye kumshirikisha na Allah tabaraka wa Ta'ala na chochote. Na katika anwaul ibada, hivi vitu vyote ndugu zangu zinaingia katika vipengele vya ibada. Atawakkul ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kuweka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau tamtegemea Allah tabaraka wa ta'ala namna inavyotakikana kutegemea, angewaruzuku kama vile anavyoruzuku ndege, inatoka asubuhi ina njaa, inarejea jioni ile hali imeshiba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ala Allahi fatawakkalu, basi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe tegemeo lenu. In kuntum mu'minin, ikiwa bila shaka mnadai kwamba nyinyi ni katika orodha ya waumini. Islamu natakikana muumini akisawasawa natakikana awe ni mwenye kutegemea, tegemeo lako inakuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka yoyote ambaye anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yoyote ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza na atatimizia haja zake. Kwa hivyo ndugu zangu, katika anwaul ibada, jaribu kutafuta rija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribu ipatikane hofu Allah Azza wa Jalla. Unaweza fanya jambo fulani, lakini wewe unayawacha lile kitendo kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, au unayatimiza jambo fulani kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Pia kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala fi af'alika wa harakatika wa tasarrufatik, katika mambo yako yote uwe ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fala yu'jizuhu shay'un aradahu, kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukutimizia, hakuna chochote ambacho kinachomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika anwa'ul ibada ni khashya, mtu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake unapomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yako yote inakuwa ni nyepesi. Ndugu yangu Muislamu, watu wengi wanavuka mipaka kwa ajili ya kutogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaenda kinyume na maamrisho kwa vile hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatoka katika nyoyo zao. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala takhshawhum wakhshawni, msiogope viumbe vingine, usiwategemee viumbe vingine, bali uogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utarajie khashya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipatikane katika moyo wako. Katika vitu vinne ambavyo inasaidia mwanadamu na inamjalia anaingia katika orodha ya waumini na inamsaidia mja anakuwa anafanikiwa katika dunia yake na akhira yake, ni mja kumwogopa na kupatikana khashya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu man yattaqi wa yakhsha, na yule ambaye anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na khashya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka anapatikana na anakuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faulaika humul faizun au almuflihun, hao ndio watu ambao watakaofuzu au watakaofanikiwa katika dunia na vile vile watakaofanikiwa katika akhira. Kwa hivyo hizi sampuli zote ambazo tumeaguzia kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, inakuwa ni katika anwaul ibada. Uelewe kwamba al-ibada huwa alislamu wal-imanu Walihsanu wadduau walkhashyatu walkhawfu walrajau watawakkul. Hii zote ni sampuli za ibada ambazo Muislamu anatakikana anayatumia hizo mbinu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja ambao wanatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie na wajalini min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad.